Kitu cha kwanza nikaanza kukohoa au kuguna, nikakuta kuna ukimya mwingi. Baadaye nikaamua kujitoa ile sutep mdomoni, na nilivyokuwa natoa sutep, kwa sababu sutep haikufungwa hapa mpaka hapa, sutep ilizungushwa kama si mara ngapi, yani nilikuwa nazunguka huko kisogoni narudi mdomoni hivi. Kwa hiyo nikafanya kuishusha tu kwenye chini hapa ya shingo. Wakati nahangaika kushuka sutep, ndo nikagundua nina kitambaa ambacho nacho sikuhangaika kufungua, na chenyewe kama nakivua hivi. Baada ya kuvua kile kitambaa ndo nikakuta niko porini. Yaani kila nikigeuka naona miti. Kitu cha kwanza nililia sana. Nililia mno na nikafanya maombi. Kosa langu ni lipi? Nilijihoji. Mimi kwenye hii nchi nakosea wapi? Na kama nakosea, sikuna mahakama, sikuna polisi. Kwa nini nafanyiwa hivi? Kwa nini nafanyiwa hivi kwenye nchi hii? Nchi ambayo inadaiwa ilipata uhuru. Baadaye nikaanza kufikiria namna gani nitapata msaada. Nianza kusikia miungurumo kama ya magari. Kwa hiyo nikahisi niko karibu na barabara. Sasa kila nilipojaribu kuwasimama naanguka. Sababu mguu ulikuwa mbovu, sina nguvu, sijala na sikujua kama ile ilikuwa ni siku ya tatu au ya nne, najua ni siku ile. Kwa hiyo nikawa na move kwa kutambaa. Naweza kusimama nikatembea hatua mbili nikaanguka. Mpaka nilipofika eneo la barabara. Nimefika barabarani, nilikaa zaidi ya lisaa nikiomba msaada. Hakuna gari iliyosimama. Nilikuwa nimelala barabarani karibu na barabara, nafanya ishara ya mkono kuomba msaada. Magari yalikuwa yananipita. Nilikuwa najisikia njaa, nilikuwa najisikia kiu. Nilikuwa nahema kwa shida. Baadaye magari yote hayakunipa msaada. Nikakata tamaa. Kuna muda niliona pikipiki nakuja kwa mbali. Nikatoa ishara ya kuomba msaada. Bahati nzuri yule wa pikipiki hakuwa spidi, sababu hilo eneo ni mteremko na ni porini. Hakuna nyumba za watu. Yule wa pikipiki alipaki pikipiki kabla hajafika nilipofika mimi. Umbali mfupi sana, kama mita 100 au mita 50. Baadaye nikamwambia naomba msaada. Nikawa natoa sauti lakini haina nguvu sana. Baadaye alivyosikia akaangalia upande wa chini akaona kuna mtu yuko pembeni mwa barabara amelala. Yule bwana akachukua pikipiki yake akasogea, ambao kwa maelezo yake alivyokuja hospitali anasema kilichomfanya asimame pale alimuona nyoka anavuka. Hilo eneo lina nyoka hatari. Na mimi najiuliza kwa nini sikung'atwa hata na nyoka? Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mungu ni fundi. Mimi nilikata tamaa kuishi tena duniani. Na mara ya mwisho niliomba sala apokee roho yangu. Lakini nimesurvive. Aliona nyoka akawa anamkwepa nyoka. Kwa wakati wa kumkwepa nyoka akamkwepa, sasa hakujua aizo huyo nyoka Ingia kwenye pikipiki au kwenye yale matairi au yuko wapi. Kwa hiyo akalazimika apaki mbele ili aone kama yuko salama. Ndio akasikia sauti yangu. Akaja pale. Akanihoji, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Mdude. Naitwa Mdude Nyagali. Akasema sikufahamu. Nikamwambia brother, naomba msaada. Hata kama unifahamu, naomba msaada. Msaada wako ninao uomba, kwa sababu sijui hapa niko wapi. Akanambia hapa huko Inyala. Nikamwambia basi nitafutie viongozi wowote wa kiserikali ambako wako hili eneo. Akasema ngoja nikatafute mtu wa kusaidiana naye, kwa sababu mimi peke yangu nitakusaidiaje? Utapanda kwenye pikipiki, huna uwezo wa kujishikilia, kwa hiyo wewe nikukute hapa hapa. Nikamwomba Mungu kwamba naomba huyu mtu arudi. Baada ya muda mchache alirudi wakiwa watu wawili. Yule aliyerudi naye akawa anamwambia, wewe umjui huyu? Huyu si ndo Mdude ametekwa, alitekwa. Atangazwa kwenye redio, kwenye televisheni, si kwenye magazeti. Ndio yule mtu akawa anakuja kuninyanyua kwa nyuma, wakasaidiana, wakanipakia kwenye pikipiki, tukakaa mshikaki, mmoja akawa amenishikilia nyuma. Akanipeleka paka kwa mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kumaliza ile poli, tunaanza kile kijiji, akanipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Waliponipeleka, kwa sababu nilikuwa sijiwezi, na hema kwa juu sana. Na hema mpaka natoa sauti fulani hivi. Yaani kama vile pumzi sijui imeisha, najisikia njaa, najisikia kiu. Kitu cha kwanza ni omba maji. Yule mwenyekiti wa kijiji alivyotoka, kwa sababu nilikuwa nimelazwa nje ya baraza lake wakati wanamgongea. Alivyotoka tu, mimi nikawa wanasema anaomba maji. Mwisho wa siku wakasema umekula, kwa sababu sikujua kwamba ni siku ya tatu siku ya nne tangu nimepotea. Nikajua ni siku hiyo hiyo. Nikamwambia mimi nimekula jioni ya leo, nikijua ni siku hiyo hiyo. Umeona? Wakaambia wewe umepotea tangu Jumamosi. Tusimpe maji kwanza, tumtengenezee uji. Nikawaomba sana. Wakasema basi tumpe maji kidogo sana. Ambapo walijaribu kunipa maji kidogo, yakanikaba tumbo. Wakalazimika tena wanilaze, waanze kuchemsha maji ya moto. Wakachemsha maji ya moto, wakaninywesha, wakaweka na sukari, wakaandaa uji kabla hawajaanza na taratibu zingine zozote. Wakaanza kuninywesha uji huku na hema kwa shida, makamasi yanatoka, wamenilaza chini. Baada ya kuninywesha uji wakanilaza. Baada ya dakika 20 ngapi, nilipokuwa kidogo na wafadhali, ndo akaanza kuniuliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.